Mimi kwa ufupi kabisa nataka kushukuru serikali kuu kwa kuona ni vyema na ni bora wakuje huku kwetu Kitui County. Sisi kama ma MCA, sisi ndio bottom up ya ukweli. Sisi tunakaa na hao wananchi kila wakati, tunajua shida zetu za Kitui, na hao wananchi kila wakati wanatuambia kwamba wangependa serikali wafanyie kazi. Serikali ya county inajaribu pale inaweza, lakini pia pesa huku mashinani hazitoshi. Ndio maana tunahitaji pesa ya serikali kuu. Sisi ni Wakenya kama wale Wakenya wengine, na tumeshukuru serikali yetu kwa kuona ni vizuri watembee huku kwetu Kitui na Ukambani kwa jumla kuleta maendeleo. Mimi ningependa kuambia viongozi wetu kwamba huku Kitui wananchi wengi tumefanya public participation, wananchi wengi wangependa serikali kuu ilete maendeleo huku kwetu Kitui. Wao mnasema aje? Tuletewe maendeleo. Tuletewe maendeleo. Asante sana. Mimi our chief guest ningependa kuongea na nishukuru sana our PS Mweke. Huku Kitui in the national government, the senior most national government officer ni PS Mweke. Na leo nataka kusema hapa mchana mchana kwamba huyu PS Mweke ndiye aliniita akaniambia, ndugu yangu, kuja tufanye kazi na serikali. Na akanieleza mazuri ya kufanya kazi na serikali, na mimi nikaona kweli ameniambia ukweli. Na sisi kama ma MCA tukaamua kupitia kwa PS Mweke tuweze kufanya kazi na serikali kuu. Bwana PS, asante sana. Kitui PS ndiye mkubwa. Najua tulikuwa na CS hapo mbeleni. Ikiwezekana tuweze kupatiwa hiyo kiti yetu ya CS, sitakuwa ni vizuri? Kama mnasema aje? Sitakuwa ni vizuri? Na mimi nikiangalia vizuri huyu Mweke anatosha kuwa hata CS. Kwa hivyo chief guest, enda uangalie maneno ndio huku kwetu Kitui, manake tungependa kuwa kwa serikali ndani ndani kabisa kwa serikali, tungependa hiyo maneno muangalie. Ili ya mwisho, mkileta maendeleo kwetu Kitui, sisi tuko tayari kuwapokea. Msiogope mtu yote ambaye atawaambia ati msikuje Kitui. Sisi tunakaa huku mashinani na wao wananchi wetu wamesema kwamba wangependa mkuje. Kwa hivyo serikali kuu iko inakaribishwa Kitui. Sisi kama MCA tuko tayari. Nimetoka kule kwetu Mwingi North, kule Kyuso. Watu wa Kyuso wamesema serikali ilete maendeleo. Na pia hapa Kitui Central pia mmesema hivyo hivyo. Kwa hivyo rais akuje, na sitaki Bwana Kawaya mkuje leo peke yake. Mkuje kesho, kesho kutwa, huo mwaka mwingine, kila wakati mkuje Kitui. Kwa hayo mengi, asanteni sana. Mwenyezi Mungu atubariki. Asante.
Tutakuja tena na tena. Si mmesema turudi? Si tumesema hata tukuja na rais kwa celebration ya mashujaa. Na tukasema kabla hakuja hii uwanja itakuwa imetengenezwa inakaa Kasarani. Nyinyi nataka muangalie vizuri hii uwanja vile iko, na muangalie hiyo siku ingine wakati tutakuwa hapa na rais. Ndio muelewe kwamba hii ni serikali ya kusema na kusema na kusema na. Haya.